Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa chaneli ya Simulizi Arena. Leo tunaendelea na sehemu ya 15 ya simulizi ya Isabella. Isabella sehemu ya 15. Usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda na mimi ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo, yani bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Na usisahau kwamba kipande hiki cha 15 kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Genesis Eye Care. Genesis Eye Care ni wataalamu wa macho ambao wanakuletea huduma ya kupima macho pamoja na utoaji wa miwani. Na ukitaka kuwapata Genesis Eye Care unaweza kuwatafuta katika nambari 0782 72 54 97, 0782 72 54 97. Unaweza kuwafuata pale maeneo ya Kimara mwisho, njia ya kuelekea Kimara Bonyokwa, karibu kabisa pale. Ukiulizia tu Genesis Eye Care au sehemu ambayo wanatoa huduma ya macho, basi utaelekezwa hapo na sio pa kupotea. Basi tukiwa tunaendelea na sehemu hii ya 15, tujikumbushe kidogo wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 14. Katika sehemu ya 14 tuliona pale Isabella alikuwa ameshamaliza kijana Kevin, yani Isabella alikuwa amemuua kijana Kevin, na hata Rais Clayton baada ya kuweza kumfuatilia Isabella kule anagundua kwamba Kevin ameuawa. Kiukweli Rais Clayton anajikuta akiwa kwenye hali mbaya sana, yani alijikuta akimwogopa sana binti Isabella. Anaamua kuchukua uamuzi wa kuondoka pale na kurudi kule makao makuu. Lakini kumbe binti Isabella naye alikuwa katika maeneo hayo na alikuwa kwenye hali mbaya sana. Yani binti Isabella alikuwa amezimia katika kichaka kimoja ambacho kilichokuwa pale karibu. Kiukweli Rais Clayton alikuwa ameshikwa pabaya sana. Sasa nini kiliendelea katika simulizi yetu hii? Basi ungana nami katika kipande hiki cha 15 ili tuweze kujua nini kiliendelea. Karibu sana sana sana. Kiukweli Rais Clayton alikuwa bado kwenye hali mbaya sana. Yani alikuwa na hali mbaya sana. Alitamani hata angeuona walau mwili wa binti yake ili kidogo aweze kuridhika kwamba binti yake ni marehemu. Sasa alikuwa hajauona mwili wa binti yake, lakini alijikuta akiwa na hofu sana. Yani Rais Clayton alichanganyikiwa sana. Basi Rais Clayton aliamua kutafuta namba ya binti Isabella ambayo alikuwa ametumia mara ya mwisho. Ila kila alipoweza kupiga namba ile ya binti Isabella, namba ile ilikuwa haipatikani kabisa. Ilikuwa haipatikani na wala ilikuwa haionyeshi kama ipo katika sehemu gani. Kiukweli Rais Clayton alizidi kuchanganyikiwa sana, alichanganyikiwa mno. Ila kwa upande wa binti Isabella alikuwa bado amezimika, yani binti Isabella alikuwa amepoteza fahamu. Mawazo aliyokuwa anayaona binti Isabella, aliweza kumuona marehemu mama yake, yani alikuwa anakuja kwa mbali sana. Sasa wakati binti Isabella akiwa anaona maono hayo ndani ya kichaka hicho, kwa bahati nzuri Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaishi ndani ya msitu huo. Mzee huyo alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndiyo, alikuwa anapita katika eneo lile. Hatimaye alielekea eneo ambalo alilokuwepo binti Isabella. Lengo la mzee huyo lilikuwa ni kuchuma dawa, maana kichaka hicho ambacho alichokuwepo binti Isabella kulikuwa na dawa nyingi ambazo alizokuwa anazitumia katika kuwatibu watu wake. Sasa mzee yule alipokuwa amekaribia kabisa katika kichaka kile, alianza kushangaa kuona damu nyingi sana katika kichaka hicho. Alishikwa na mshangao sana. Kisha taratibu akapiga hatua ili kuzama ndani zaidi kuona damu zile zinatokea wapi, maana alihisi kama ni maajabu sana kichaka hicho kuweza kutoa damu. La haula. Kiukweli mzee yule alishangaa sana kumuona mtoto wa kike mrembo akiwa amezimika, yani akiwa amekaa huku ameshikilia tumbo lake. Damu zilikuwa zinamtoka ise. Mzee ilibidi kwanza aweze kumshangaa sana binti yule amekumbwa na nini. Ila hakutaka kujiuliza sana, bali aliamua kumbeba binti Isabella, na muda huo huo alianza safari kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwake ili aweze kumtibia binti Isabella ambaye kiukweli alikuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa mzee yule baada ya kuweza kufika pale na binti Isabella, alipomtizama aligundua kwamba binti Isabella alikuwa anatokwa na damu nyingi sana katika maeneo yake ya sehemu za siri. Kiukweli mzee yule alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, lakini pale msituni alikuwa anaishi yeye peke yake. Sasa akajiuliza, sasa nafanyaje? Huyu natakiwa aweze kuvuliwa nguo zake niweze kumsaidia, ila haina namna. Binti, mimi ni mganga, nahitaji kukusaidia. Alisema hivyo mzee huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Musisi. Jina lake babu huyo alikuwa anaitwa Musisi. Ilibidi sasa kuweza kuondoa nguo za binti Isabella ili kuweza kumuacha kama vile alivyokuwa amezaliwa. Mtoto ziwa konzi lilikuwa limesimama dede, yani binti Isabella hakuwahi kuguswa na mwanaume yoyote tokea kuzaliwa kwake. Lakini mzee huyo wala hakuwa na tamaa zingine. Laiti kama kijana wewe ambaye unanisikiliza hapo, ungekuwa umemuona binti Isabella alivyokuwa kama amezaliwa. Kiukweli tunajua wenyewe mate ya uchu ndio hivyo tena, kama umeonyeshwa ukwaju hivi au ndimu, ndio hivyo hivyo. Tuendelee na story bwana. Lakini mzee yule yeye alikuwa tu na lengo la kuweza kumsaidia binti Isabella. Baada ya kumuondoa zile nguo katika mwili wake, mzee yule aligundua kwamba Isabella amepoteza damu nyingi sana pamoja na maji mengi sana. Ilibidi sasa kuweza kuomba mizimu yake ili kusudi iweze kumsaidia binti Isabella aweze kupona. Huku hapo hapo alikuwa akiomba mizimu ile iweze kumwonyesha nini ambacho kilichokuwa kimemkuta binti Isabella mpaka aweze kuwa katika hali ile ndani ya msitu ule. Wakati huo mzee huyo akiwa anafanya maombi hayo, Isabella alikuwa amelazwa katika ngozi ya kondoo akiwa mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Sijui kama akizinduka na kujikuta yupo katika hali hiyo, huyo mzee sijui Musisi atamueleza kwa lugha gani binti Isabella ambaye alikuwa amechafukwa na roho kweli kweli. Yani binti aliyepania ukigusa mziki wake basi kuwa tayari kupoteza maisha. Sasa kwa upande wa Rais Clinton, bado alikuwa hana raha kabisa, na alikuwa ajui ni kitu gani cha kuweza kufanya. Mara kibaraka wake ambaye vile vile alikuwa anapenda sana kumtumia katika kumshauri mambo mbalimbali, akawa amemfuata Rais Clinton. Mheshimiwa, mimi naona ili kusudi haya mambo yaishe ni vyema kufanya kama ambavyo huyo Isabella anahitaji, lakini kinyume na hapo nahisi kinachofuata makao makuu inavamiwa, manake yule mtoto ni jini, sio mchezo. Na kama Kevin amekufa, hapana, sisi hapa hapo ni mtu, hapo ni mtu, sijui itakuwaje. Kiukweli maneno hayo yalimtisha sana Rais Clinton, lakini kwa sehemu fulani rais huyo aliweza kujikaza na kujionyesha kama alikuwa haogopi kitu chochote kile. Rais Clinton alikuwa ni mtu mbabe kweli kweli, yani anajikuta shababi kweli kweli. Basi akasema Rais Clinton, mimi siwezi kufuata anachotaka yule mtoto mdogo, muda sio mrefu nitamnasa, wewe subiri tu uone. Yani subiri, na nikimnasa yule mshenzi sijui nitamfanya nini, nitakula nyama yake, nitaila kabisa kabisa kabisa. Alizungumza Rais Clinton na alikuwa anatamba sana. Basi ule mpambe wake akamwambia tena Rais Clinton, Mheshimiwa, acha ubabe eti tutakufa wote Yule sio binadamu nakwambia kweli eti yani. Haya, binti yako yupo wapi sasa? Yupo wapi? Alizungumza mpambe yule. Nimesema hivi, siwezi kufata anavyotaka Ondoka hapa haraka sana nisije kutumbua macho yako hayo, pumbavu. I say, Rais Clinton alijikuta anakuwa mchungu hadi kwa watu wake wa karibu. Kiukweli Isabella alikuwa amemshika pabaya sana. Basi baada ya mpambe yule kuona Rais Clinton amekuwa mkali kweli kweli, aliona isiwe kesi, aliamua kuondoka zake kuelekea hadi nyumbani kwake ambapo alitaka familia yake kujiandaa ili kusudi waweze kuondoka humo nchini, kwa sababu aliamini kwamba kama vita imeshakuwa kubwa sana na ambayo ni vita kubwa sana, yani vita ya Isabella na majeshi ya Rais Clinton ni vita kweli kweli, yani ni kama vita vya dunia, sijui ni vya ngapi vile. Basi yule mpambe wa rais aliamini kwamba Isabella atakuwa mwenye hasira sana juu ya Rais Clinton na watu wake wa karibu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mpambe wa Rais Clinton. Kwa hiyo kama Isabella akianza na watu wa karibu wa Rais Clinton, basi yeye ndiyo atakuwa chambo. Kwa hiyo aliamua kukimbia mapema kabla kimbunga cha binti Isabella akijaanza. Wakati huo Rais Clinton yeye alikuwa hana hata habari kwamba tayari mpambe wake anataka kukimbia kabisa nchi yenyewe. Yani yeye aliamua kuitisha majeshi yote ili kusudi kufanya nao mkutano ambao ulikuwa na malengo ya kujiweka sawa ili kukabiliana na mtoto wa kike Isabella. Binti mdogo ambaye alikuwa amemsumbua sana Rais Clinton. Yani alikuwa anasumbua vichwa vya wanajeshi na majeshi na majeshi. Isabella alikuwa ni mtu hatari sana. Kwa upande wa binti Lili ni pamoja na daktari, kumbe wao walikuwa eneo la pale pale darajani, lakini ndani ya pango ambalo Isabella alikuwa amewaficha huku akiwa amewafungia huko pangoni. Pango hilo lilikuwa ni la siri sana. Hakuna ambaye alikuwa anatambua tofauti na binti Isabella, maana kipindi hicho alipokuwa anajihusisha kupika chakula katika kundi moja hatari sana ambalo lilikuwa limesumbua sana hapo katika bara la Asia.
Kundi la kijambazi walikuwa wanatumia mapango hayo ili kuweza kutengeneza silaha zao pamoja na kuficha mambo yao ya siri. Yani wakifanya matukio makubwa, basi ndio walikuwa wanajificha katika mapango hayo. Sasa binti Lilin na daktari wanajikuta wamechoka sana, na kiukweli walikuwa wamefungiwa kwa muda mrefu sana. Chakula chenyewe walikuwa wanakula biskuti moja moja tu, tena ni biskuti ambazo yani kiukweli binti yule alikuwa azifurahi kabisa. Hatimaye binti Lilin anajihisi kutaka kujisaidia haja ndogo. Akitizama yeye ni mtoto wa rais na yupo na daktari, alijitahidi sana kujibana, lakini mwisho wa siku anashindwa na kuachia haja ndogo pale pale bila hata ya kuweza kuvua nguo zake. Kiukweli daktari mwenyewe japo alikuwa amechoka na asijue watatokaje pale, lakini alijikuta anacheka baada ya kuona binti Lilin na kujidai kote, lakini anashusha haja ndogo mbele yake. Chezea matatizo wewe, hey, sio poa. Hapa leo naona kabisa tunafia hapa, maana yawezekana yule mtekaji kashapoteza maisha na hakuna ambaye anatambua sisi tulipo. Acha mimi niombe Mungu wangu anipokee tu, maana nimeshaanza kuhisi njaa na kiu ya maji hatari sana, alijisemesha daktari huyo. Wakati huo alikuwa amefungwa mikono na miguu yake, yani hawezi hata kujisogeza. Vile vile binti Lilin na yeye alikuwa amefungwa mikono pamoja na miguu yake. Binti Lilin yeye hakuweza hata kuongea chochote zaidi tu ya kulia mtoto wa kike. Mimi naogopa, eti naogopa kufa mimi. Jamani, baba yangu, njoo nisaidieni mimi, sitaki kufa sasa hivi, alisema binti Lilin. Naam, asante sana kwa kuwa nami katika kipande hiki cha 15. Niseme kwamba huu ni mwisho wa sehemu ya 15 na sio mwisho wa simulizi ya Isabella, bali simulizi hii inaendelea, yani bado inaendelea. Sijui nini kitatokea hapo kwa daktari pamoja na mtoto wa rais ambaye ni binti Lilin, nani atakuja kuwaokoa? Sijui nini kitaendelea kwa binti Isabella, na vile vile kwa Rais Clinton. Sijui nini kitaendelea kati yao, vipi wakina Diana pamoja na Peter huko. Tukutane sasa katika vipande ambavyo vinavyofuata ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea, na nipende kukukumbusha kwamba kama wewe una matatizo ya macho basi unaweza kuwatafuta Genesis Eye Care ili waweze kukuhudumia. Yani Genesis Eye Care wanatoa huduma ya kupima macho na utoaji wa miwani. Kwa hiyo kama wewe una matatizo ya kuona mbali, kuona karibu, au kama hauoni vizuri, basi unaweza kuwatafuta Genesis Eye Care kwa nambari 0782 72 54 97, 0782 72 54 97. Genesis Eye Care wanapatikana Kimara Mwisho, njia ya kuelekea Kimara Bonyokwa. Karibuni sana uweze kuhudumiwa na Genesis Eye Care. Mpenzi wangu wa simulizi, kama wewe vile vile hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe. Asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 15. Tukutane tena katika kipande cha 16. Ulikuwa nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda. Bye bye na siku njema.